Katika kitu nawahakikishia, hii dunia hii sio mali yenu waovu, sio mali yenu waovu ambao mtajisikia kufanya chochote mtakapojisikia, yaani kumfanya yoyote mnachotaka, yaani nyinyi kwamba sisi ndio tulioshika mpini. Na hakikisheni dunia ni mali ya Mungu, na wacha Mungu ndio walitakiwa wawe waamuzi kulingana na maandiko yasema, mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake. Yes, shalom mtu wa Mungu. Nataka nikupe taarifa hii ambayo kwa wale mnaofuatilia akaunti yangu hii ya Kiumbe Kipya ndani ya Kristo. Ziko comment hizi unazoziona za hawa watu wasiojulikana ambao kwa sehemu kubwa wamekuwa wakitoa vitisho, na hapa unamwona anasema kwamba kama injili imekushinda basi tutakushughulikia. Sasa nataka niongee maneno haya kwamba injili ni nini. Pengine nataka nichambue hapa kwa utulivu, injili ni nini na ililenga nini? Kazi ya injili ilikuwa ni nini? Injili kazi yake ilikuwa ifanye nini kwenye maisha ya watu? Nina hao watu ni akina nani? Kwa sababu sasa hivi katika kitu ambacho nimekiona kwenye dunia hii siku hizi imeonekana ukiwakemea mafisadi waache ufisadi, ukiwakemea watekaji waache utekaji, ukikemea wanaofanya vitendo vya kinyama hususani wanaonekana kama mabosi matajiri kwenye dunia hii ya sasa, inaonekana sio injili, ila injili ni hizi kama wanazohubiri akina Mwamposa. Kesi yako imeisha, Mungu ameliona teso lako, mwaka wa kupaa, mwaka wa Mungu kwenda kukuinua, mwaka si maadui zako kwenda kuangamia. Mwaka huu sasa ndo Mungu aenda kukutokea, utazaa dabo dabo, maisha yako, uchumi wako, Mungu aenda kuinua nyota yako aliyoiba. Sasa maadui zako aenda kuangamia. Ndo imeonekana ndo injili sasa, na kwa sababu hiyo imezalisha viumbe hatari sana duniani, kwa sababu katika huyu yawezekana naye anasali pia katika hayo hayo makanisa ambayo kwa sababu yanahubiri shauku za mtu, hata kama ni mwizi, mtu ni mtekaji, mtu ni mla rushwa, ila hazikwambii injili, haikwambii kwamba hayo unayotenda ni mabaya kwa sura gani, ila wanakwambia maadui zako kwenda kuangamia. Mwaka 2026 ni mwaka sasa kwenda kufanikiwa, ni mwaka ambao utaenda kuona we Mungu anaenda kukuinua, adui zako waenda kuangamia. Na kuhakikishia hiyo sio injili. Na injili hizo najua zimetapakaa kwa wahuni wa kina Mwamposa, kina Kuhani Musa, ambao wenyewe hawakwambii kinachotafuna maisha yako ni dhambi uliyoing'ang'ania. Hawakwambii kwamba wachawi wanakuloga kwa sababu ya maisha yako ni machafu, kwa sababu Biblia inasema kwamba ni nani atakayewazuru mkiwa mna juhudi katika kutenda mema. Sasa wengi hamtaki kutubu dhambi zenu, hamtaki kugeuka mienendo yenu, ila mnataka musikie maneno ambayo yatakuwa tu yanakubariki. Mungu anakuinua, Mungu anaenda ameliona teso lako. Ngoja mimi nikusomee hapa kidogo nikuonyeshe Injili. Unajua katika kitu nianze kwanza nikiongee kwamba ukisoma kwa utulivu kwenye Biblia, ukisoma kwenye Biblia katika kitabu cha Yona, kitabu cha Yona hapa nataka nisome hapa, ngoja nikusomee hapa Yona, nisome hapa Yona hapa, Yona 1 mstari tu wa kwanza. Sikia maneno haya, sikia maneno ya Yohana moja, Yona 1:1 anasema hivi: basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Yona alipoambiwa nenda kahubiri kwenye mji wa Ninawi, hakuenda, alikimbia, aliogopa. Nataka nikuonyeshe na maandiko mengine hapa. Nisome na andiko jingine hapa katika Yohana hapa, Yohana 21. Sikia maandiko haya. Yohana 21 mstari wa 19. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwa wanafunzi milango. Nirudie tena mstari wa 19, sema ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma pale walipokuwepo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati yao. Sasa nachotaka nikiongee niki hapa. Baba zetu wa imani katika Biblia walikuwa wakitokewa na Mungu kwamba nenda kanene, nenda kahubiri. Walikuwa wanakimbia wa wito, wanaona huu wito haunitakii mimi mazuri, kwa sababu wito wa kimungu ni unatakiwa wewe ukawafundishe watu waache mabaya, waache kuua, waache kuteka, waache kuibia watu, waache kula rushwa. Ndio kazi ya neno la Mungu. Lakini sio hawa wanauzia mafuta, si mafuta, ni wahuni tu kwa sehemu kubwa. Sio kwamba injili ndio hiyo. Injili ilikuwa kazi yake imbadilishe mtu aache kutenda mabaya. Hebu nisome hapa katika Mathayo hapa.
Some hapa katika Mathayo hapa. Injili, injili, injili. Hubiri injili, injili, injili. Na kiukweli katika kitu ambacho nataka niwahakikishie mnaoteka watu, mnaoua watu, niwahakikishie iko hukumu ya Mungu. Na si tu hukumu ya Mungu, kuna siku nawahakikishia mtakuja muguse na pasipogusika. Mtagusa kwa sababu inawezekana mmezoea kina Mwamposa au kina Kuhani Musa ambao umeona wanatapeli tapeli watu, wanaambia watu ukitoa pesa utapata pesa, wakati kumbe Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Kanuni ni moja tu. Unataka mema, fanya vizuri. Kwanza kabla sijasoma hapo, ngoja nikusomee hapa. Wakati mwingine nahisi tu tunayasoma soma sana maandiko. Katika kitabu cha Warumi ile sura ya 6 hapa nisome sura ya 6 mstari wa 23 anasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Bwana wetu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Hata wakutabiria kwambie mwaka huu Mungu anaenda kutoa matatizo yako, vidonda vya tumbo vinaenda kutoa, si kupona. Mungu anaenda kukuinua. Mungu analeta haja ya moyo wako na kuhakikishia Mungu aleti kwa lichafu wewe, kwa libaya wewe, mnaoteka watu, mnaoua watu. Haleti mema yoyote. Ziko laana zitakujia kwenye koo wako, kwenye familia yako. Na ndio maana wengi mnaenda kwa waganga, mnaenda kwa waganga wa kienyeji, mnahangaika huku na kule kwa mitume na manabii, na wenyewe wakienda hawakwambii kwamba acha kuteka watu, acha kuua watu. Injili ilikuwa kazi yake ni kujulisha mabaya yako yanayosababisha wewe unachuma laana hizo. Na ndio maana watoto wako wasema wanaishia kuumwa, pesa zote unamalizia tu kwa waganga, unazunguka kwa mitume na manabii huku na kule, umemaliza tu pesa zote kwa ajili ya ujinga uliokujaa kichwani. Nisome hapa katika Warumi tena mbili, Warumi 2 mstari wa 9 anasema hivi: ziki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu itendayo uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia, bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Fanya mabaya utakavyofanya, teka watu. Na ndio maana picha za wale watu mnaowateka, mnaowasulubisha, mnaowafanyisha vitendo viovu zinakuwa zinakujia kichwani, kwa sababu kipandacho lazima ukivune. Na ndio maana mnaenda mnaanza kunywa mipombe, mnahangaika, mnalewa, mnavuta mibangi, lengo tu labda utulize ufahamu, na kuhakikishia ufahamu hautulizwi kwa njia mnazozitumia za kunywa mipombe. Ufahamu na imeandikwa, tubuni zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwekwa kwake Bwana. Lakini njia mnayoipita, mnaenda si kwa mitume, mnahangaika kuna kule, na mimi levi kwa sababu mingi, mimi ni malaya, mnahangaika mnachukua mabamedi labda kidogo watulize ufahamu wangu, labda ni enjoy. Hakuna unacho enjoy. Mshahara wa dhambi ni mauti. Geuka wewe, badilika wewe, tubu wewe. Ndio njia pekee waliokuwa wanahubiri baba zetu katika Biblia. Lakini vinginevyo mnaohusiana si mafuta, mara si chukua udongo, mara si nini, ni mihuni mihuni tu kwa sehemu kubwa. Sio wengine sisi wengine sisi hatujaitiwa pesa. Tumeitiwa injili ya kweli. Injili ni kubadilisha, injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Ukisikia uwezo ni mamlaka kamili inayoonya na kukemea watu waache mabaya. Lakini mekuwa na namna fulani ambazo mtazini, mtalewa, kesho huko Jumapili kuungama huko pale naambia na kuungamia Mwenyezi Mungu haungamii kwa njia hiyo. Imeandikwa hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Sisi wengine, mimi nilikuwa tapeli nikiwa Dar es Salaam, kulikuwa naibia watu, tunazunguka huko na kwetu, tunaenda kwa waganga kwa sababu matatizo kwa sehemu kubwa. Biblia inasema kipandacho mtu ndicho atakachovuna. Matatizo kwa kadi unavyotenda dhambi yatakujia, yatakufuata, utake usitake, yatakuja tu. Hata wakukombolesha, kwa sababu sisi wenyewe kwa kina Mwamposa hao tumepita humo, tulikuwa tunachukua mafuta humo, lengo kidogo labda mambo yabadilika, lakini hayakubadilika mpaka siku tulipoamua kutubu. Tulienda paka kwa waganga, tulihangaika. Siku tulipoamua kutubu, na kutubu ni kuanza kuishi kinyume cha waliokuwa nayatenda. Kama hapa mimi naelezea experience ya nilivyokuwa nikiishi maisha ya dhambi, nilikuwa nakutana nini. Kwa usiku hatulali na minywa na wachawi, unaota ndoto chafu, unafukuzwa na vitu visivyoeleweka, vitu vinatembea kwenye mwili. Sasa kitendo cha kutubu ndo hichi tunakuwa tunakuelezea kwamba mimi yalinipata mabaya kwa sababu ya ubaya wangu. Geuka na wewe, tubu wewe. Ndo kazi ya Injili. Ndo maana baba zetu wa imani kwenye Biblia walipokuwa wanaitwa nenda kahubiri maarifa, walikuwa wanakimbia. Sio hao ambao sasa hivi wana makanisa kila kona, huko kikanisa pale kikanisa pale kikanisa, mingi miuni tu inaanzia kwa ajili ya pesa. Ukiingia hata makanisani mwao unakuta wanawake wamevaa kimalaya, wamevaa visuruali, ni kujiremba remba kama vijini. Naona na mifisadi ya kutosha, lakini ndo mizee ya kanisa ndio inaongoza kanisa. Ni vijana imenyoa viduku kichwani, mihuni mihuni, misela tu. Na mwisho wa siku unaweza kutafsiria wote hawa ni wale wale, wote wale wale wapi? Wewe umechunguza background zangu mimi? Fuatilia maisha yangu, nenda pale Dodoma Bihawana pale, ulizia Yoram Changala, ulizia jina hili, wanalifahamu. Kanisa liko pale pale Bihawana pale mahali panaitwa Makondeko, mchungaji aliendelea kwa anaitwa Patson ya. Uliza historia yangu, watakwambia. Kati tunaenda kubadilika, tulienda tulikuwa tumenyoa viduku kichwani. Tukaelekezwa, tukawa hawa tulivyo sasa. Ingawa nilikuja nikapishana nao kidogo tu kwenye masuala wao, kwa wameendekeza masuala ya hela hela mbele. Na mizee ya kanisa pale kwa mihuni mihuni. Ina zini zini, inaibia watu, inatapeli watu. Ndio tu nilivyokuja kupishana nao. Mpaka nikaja nikatoka, niko chini ya kanisa jingine. Sasa nasema nini hapa? Ngoja nisome hapa katika Petro hapa. Malizia hapa katika Petro hapa. Kusomea na mahali pengine hapa. Kusomea hapa Petro. Petro wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 13 anasema ni nani? Naye ni nani atakayewazuru mkiwa wenye juhudi katika mema? Ni nani atakaye kukuzuru ukiwa una juhudi katika kufanya mema? Hicho ndo kinachotakiwa. Alimadamu umeamua tu kuishi maisha ya hovyo, na kuhakikishia utakivuna. Utavuna unachokipanda. Nimalize na andiko hili katika Mathayo 28 mstari ule wa 19 anasema hivi, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nami siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kuwafundisha yale niliyoamuru ninyi. Yesu aliamuru nini? Yesu alifundisha watu waue watu, alifundisha watu wateke watu, alikuwa anawafundisha wanafunzi wake watende sawasawa, wafanye sawasawa, halafu kwa kufanya hivyo ndo waende wakawafundishe na wengine. Ilikuwa ndo kazi ya Injili. Ngoja nirudi hapa katika Mathayo kidogo hapa. Katika Mathayo hapa. Mathayo, sikia maandiko haya. Mathayo sura ya 5 hapa. Nikusomee tu kwa sehemu. Mathayo 5 mstari wa 21 sasa hivi, mmesikia watu wa kale walivyoambia usiue, na mtu akiua itampasa hukumu, bali mimi nawaambieni kila amuoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu amfyoleaye ndugu yake itampasa baraza. Sasa narukaruka naenda tena mstari wa 27 anasema hivi, mmesikia kwamba imenena usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini naye. Yesu ndicho alikuwa anafundisha wanafunzi wake. Alikuwa anaenda zaidi ya sheria ilivyoagiza. Imeandikwa kwamba usiue, ila mimi nakwambia ukiwa na hasira juu ya ndugu yako, wewe ni muuaji, imekupasa hukumu. Ndio hicho anawaambia sasa, nendeni mkawafanye na wengine kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha yale yale niliyowafundisha nyinyi, muyashike, yafundisheni hivyo hivyo. Hebu nisome hapa katika Timotheo hapa. Sikia, hii ndio injili waliohubiri watu wa kwenye Biblia. Ndio maana kwa sehemu kubwa wanafunzi walijificha wakanaogopa hofu ya Wayahudi, kwa sababu kuambia watekaji waache utekaji, kuambia wauaji waache mauaji, ni shughuli ndefu. Ndio maana baba zetu kwenye Biblia walikuwa wanakimbia, kwa sababu walikuwa wanaona hii shughuli nyingine. Nimekusomea Yona. Yona anaambiwa nenda Ninawi, alikimbia akaenda Tarshishi. Hiyo ndio ilikuwa injili. Lakini sasa hivi makanisa kila kona ni kuuzia tu watu udongo, sina mafuta. Ndio unasema ndio injili, hubiri injili, hubiri injili. Katika kitu niwahakikishieni watu wa dunia hii, watu mnaokuwa mnahusika na masuala haya, niwahakikishieni. Na katika kitu ambacho waga namalizia sana, kwanza kabla sijaongea nisome hapa katika Timotheo hapa. Sikia hii Timotheo hapa. Sikia Timotheo hii, Timotheo wa kwanza hapa sura ya 4 mstari wa 11 sema mambo haya uyaagize kuyafundisha na mtu yeyote asidharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo. Niruke niende mstari wa 16 sema hivi, jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hayo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Yaani wewe badilika wewe kwanza, wewe uwe kioo cha jamii wewe. Sio unatapeli watu kwa kuambia si wakitoa watabarikiwa, Mungu atawainua. Hapana, imeandikwa asiyefanya kazi na asile. Kina mtume kina Paulo walikuwa wanafanya kazi usiku na mchana ili wasije wakamlemea mtu awaye yote wa kwao. Sasa ni Luka hapa, nende Timotheo wa pili sura ya 4 mstari tu wa kwanza, sasa hivi, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Anasema lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea, onya kwa uvumilivu wote. Akina nani wanaofanya haya? Zaidi ni kuuzia tu mafuta, ni kuuzia tu watu mafuta na kuambia mtu mchawi wako anayeshika mafanikio yako, Mungu anaenda kumwangusha.
Na mwisho wa siku mnaanguka nyinyi, mnaenda kwa waganga kila siku, mnashinda kwenye mabaa, lengo kidogo mjibusi mnapolala, wala usingizi ulalike. Lakini nawahakikishieni ya kwamba mkipandacho mtavuna, mtavuna. Alimadamu unashiriki mabaya ya namna yoyote, tabiriwa na mtume yoyote na nabii yoyote na mchungaji yoyote akwambie toa sadaka kubwa kubwa, ndo Mungu ataliona tatizo lako. Mungu hawezi kuona tatizo lako kwa sababu ya wewe kutoa sadaka. Mungu huliona tatizo lako kwa sababu ya moyo uliopondeka, moyo unyenyekea, usikiapo neno la Mungu na kugeuka na kutubu, ndipo unakuja unaona maandiko yanasema Mtume Petro anawaambia kwamba tubuni basi zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Sio toa sadaka, sio nenda kwa ukachukue mafuta ya upako. Katika kitu nawahakikishia, hii dunia hii sio mali yenu waovu, sio mali yenu waovu ambao mtajisikia kufanya chochote mtakapojisikia, yaani kumfanya yoyote mnachotaka, yaani nyinyi kwamba sisi ndio tulioshika mpini. Na hakikishieni dunia ni mali ya Mungu, na wacha Mungu ndio walitakiwa wawe waamuzi kulingana na maandiko yasema, mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake. Mwovu anapokuwa anatawala watu ugua. Tunaweza nakubaliana sana hata na katiba ya Jaji Warioba ambaye alikuwa anasema kwamba kiongozi awe ametokana na wananchi, awe mnyenyekevu kwa wananchi. Lakini nyinyi mnateka watu, mnaua watu, mnalazimisha muwatawale watu kwa shauku zenu za madaraka. Enyi uzao wa majoka, na watangazia hukumu ya Mungu na hasira ya Mungu inakuja juu yenu, ghadhabu ya Mungu inakuja juu yenu. Na katika kitu nimalizie, inawezekana kuna namna fulani sema wewe kama nani, wewe unasema nani? Mimi ni mchungaji, ni mtu wa Mungu mimi. Na niwaambie, inawezekana mmezoea kuteka, mmezoea kuua, ila kuna siku haya mambo yatageuka. Yule mtakayokuwa mmekusudia kumfanyia mabaya, yale mabaya yatawarudia nyinyi, yatawarudia nyinyi. Nisome hapa katika kitabu cha Ufunuo 11 mstari wa 3, anasema nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260 hali wamevikwa magunia. Hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Na mtu akitaka kuwazuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwazuru, vivyo ndivyo impasavyo kuuawa, ndivyo impasavyo kuuawa. Chezeni sana. Inawezekana mmekale wote wakina Mwamposa, wote ni kuzia mafuta. Mihuni hao, hawa wahuni hawa, wakina Isugui, wakina Joe Devi, mihuni, wakina Maboya, hawa kina Lusekelo hawa ambao wana wafuasi wengi wamewajaza, kazi ni kuwatabiria mafanikio hewa. Niona mchungaji mwingine yule si wa Kenya Ng'ang'a asema inua simu yako hivi, mwamao enda kuingia. Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Mumetafsiri injili ni kama ya wahuni hao, kutabiria watu, kwambia nyota yako naiona. Nyota gani? Na kuambia si kwamba maadui zako enda kuangamia. Ndio injili hiyo. Injili kwani kupinga mabaya. Ndio maana baba zetu, fuatilia kwenye Biblia hii, hawakuwa manabii wengi, hawakuwa wachungaji wengi, walikuwa ni wachache. Lakini sasa hivi kila kona vimikanisa tu, na wameanzia kwa sababu ya hela. Ndio maana wanaota vitambi, ila wanakwambia Mungu atakubariki mbinguni, Mungu aenda kukuona, Mungu ameona shida yako. Ndio injili hiyo, ndio injili hiyo. Sasa nawatangazia kwamba enyi uzao wa majoka, nawaambia haya mambo ifike hatua iwe mwisho. Wengine wako wanasema hata kipindi cha Magufuli, hata kipindi cha Kikwete na wengine wote waliotoka kule watu walikuwa wanatekwa. Kwa hiyo tuendelee, watu waendelee kutekwa, tuendelee kunyamaza tu, tupo tunahubiri injili. Injili ni hiyo sasa. Injili ni kuwapaka watu mafuta. Injili ni kukemea ubaya katikati ya jamii, ni kukemea ubaya katikati ya jamii. Vinginevyo basi baba zetu akina Yona niliyosoma, mitume wasingejifungia ndani kwa hofu ya Wayahudi. Injili ilikuwa ni hiyo, kuonya watu mabaya, waache watu ubaya, ndio ilikuwa kazi ya injili. Sasa munateka watu, muna watu tena mnajitokeza kabisa, mnasema nguvu iliyotumika Oktoba ilikuwa ni sahihi. Alafu tuje tunaitwa wahubiri na mnasema maliziano, jamani, maliziano, maliziano, hutaki kutubu, hutaki kukiri. Ndugu zetu wako wapi? Wakina Polepole, wakina Mdude, nani aliyekuwa anateka? Wasema sio rahisi. Kama sio rahisi, kwa nini asichukue hatua kubwa kwa wanaokuwa wanahisiwa kuteka watu? Wakina Mafwele wanatajwa na kina Sativa kwamba aliyeniteka ni Mafwele. Kwa nini wasichukuliwe hatua kama kweli rais apendezwi nayo mambo? Mnakuja mnatuma wazee wakina nani wakisio wazee huja tu wanaongea utumbo utumbo tu. Malizia mnaotaka myafanye ni ile kama ambayo mnachukua kuku, mnachukua mwewe, mnachukua simba, mnachukua nyoka, mnachukua mbwa, mnachukua paka, mnavifungia vyote kwenye chumba kimoja ili viuane visagane humo. Ndio maliziano hayo. Maliziano ni mtu mmoja kushuka, kutubu, kukiri kwamba hapa nilikosea, Na wale ambao wezekana walikuwa wametekwa, tujue iundwe tume, tujue kwamba hawa wako wapi, wako wapi. Sasa hivi wakina Injili Geuza Roho, wakina Chaula kuchoma tu picha, hawezi sema hey, hubiri Injili, kwendeni zenu huko. Mimi Injili ya design akina Mitapele kina Mwamposa siwezi hubiri hiyo Injili, na Mungu ameniita kwa hiki, kwa haya, na nitayafanya, iwe kwa kuishi kwangu, iwe kwa kufa kwangu, Kristo ataazimishwa. Namaliza kwa kusema ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani, nasema tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule afaye katika Bwana tangu sasa, ili atimize wajibu wake angali bado akiwa yuko duniani. Tazama, Mungu mhukumu wa haki wa kila mtu yu aja na malipo. Maranatha. Hongera kwa kunisikiliza. Asante.